Kwa hiyo kuanzia kesho tarehe 23 Oktoba 2021 ni siku ya ufunguzi rasmi. Tunatarajia kuwa na mgeni rasmi kwa ajili ya huo ufunguzi, ambaye mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ili tuweze kufungua, kutakuwa na shughuli mbalimbali kabla ya huo ufunguzi ambao Mheshimiwa Spika wa Bunge atakapokuja kufungua. Shughuli za kwanza zitaanza mnamo saa 1 asubuhi kamili, siku ya tarehe 23. Zitaanzia katika shule ya sekondari ya Dodoma. Ni matembezi tutafanya. Kwa tutafanya matembezi pale asubuhi saa 1 tunakutana, tutatembea kuanzia shule ya sekondari Dodoma mpaka ukumbi wa Jakaya Kikwete. Ufunguzi huu utafanyikia ukumbi wa Jakaya Kikwete. Kwa hiyo tutakapoanza kutembea, tukifika pale tutakutana na shughuli nyingine ambazo zitakuwa zinaendelea pale katika ukumbi wa Jakaya Kikwete. Hizo shughuli zitakuwa zikiambatana na maonyesho maalum, exhibitions. Kwa kutakuwa na mabanda mengi mbalimbali ambayo wana Azaki na wananchi watakuwa wanaonyesha kazi mbalimbali za Azaki, na tutakapofika pale mgeni rasmi atapata fursa ya kutembelea hayo mabanda kabla ya kufanya ufunguzi rasmi hapo kesho asubuhi. Na wakati wa haya maonyesho tutakapokuwa tunafanya pale Jakaya Kikwete, tunatarajia pia yaambatane na burudani mbalimbali, na hizo burudani watafanya wasanii wetu wa Tanzania. Nitawataja wasanii wachache ambao wataweza kushiriki nasi hapo kesho wakati wa maonyesho. Tutakuwa na msanii anaitwa Ginako, Sheta, Jodox na Nithro. Hao tutakuwa nao kwa ajili ya ufunguzi asubuhi kesho, lakini pia na maonyesho. Tukimaliza maonyesho, mgeni rasmi sasa ambaye ni Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutakuwa naye kwa ajili ya huo ufunguzi, lakini tutakuwa na wageni mbalimbali ndani ya huo ukumbi. Nitawataja wachache ambao tutaambatana nao, lakini tutakuwa na watu, tunatarajia kuwa na watu zaidi ya 500 ambao watahudhuria katika huo ufunguzi. Kwa wageni ambao tunawatarajia watakuwa wanatoka katika mashirika mbalimbali, mashirika ya kitaifa ndani ya Tanzania na mashirika ambayo ni nje, mashirika ya nje ambayo ni ya kimataifa. Kwa mashirika ya ndani pia na serikali, nitawataja watu ambao tutashirikiana nao kesho wakati wa ufunguzi. Tunatarajia kuwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Anthony Mtaka. Tunatarajia pia kuwa na mstahiki meya wa jiji la Dodoma, Profesa Davis Mwamfupe. Tutakuwa pia na mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini ambaye ni Mr. Jabiri Shekimweri. Pia tutatarajia kuwa na msajili wa NGOs, mashirika yasiyo ya kiserikali nchini Tanzania ambaye ni Bi Vignes Mayao. Na pia vile vile tunatarajia kuwa na mabalozi kutoka nchi mbalimbali ambazo hizi balozi ziko ndani ya Tanzania. Nitataja baadhi tu. Tunatarajia kuwa na balozi kutoka ubalozi wa Canada ambaye ni hapa nchini Tanzania, ubalozi wa Switzerland nchini Tanzania na balozi kutoka ubalozi wa Denmark kwa hapa nchini Tanzania. Na kwa kumalizia, kwa ajili ya kesho, shughuli ya kesho, wakati wa maonyesho kwenye yale mabanda, tumeamua pia kuwa na banda maalum kwa ajili ya kutoa chanjo ya Uviko 19, COVID 19. Na hii chanjo itatolewa kwa siku zote. Kwa hiyo siku ya tarehe 23 na 24 ni maonyesho, alafu siku ya 25 mpaka 28 ni majadiliano ambayo yatafanyikia ukumbi wa Royal Village.